Everybody from every part of the world. My name is Connie and this is Newsfeed all the way from Global TV, honey. About a lot took an exclusive interview with one of the best vocalists anaitwa Kayumba Sosi. Alishawahi kushiriki mashindano ya vipaji BSS, lakini pia akaibuka mshindi wa kwanza. So, watu wengi wanasema kwamba Kayumba analelewa, na kuna kipindi tulimuona Kayumba ana kama na mahusiano fulani hivi na Irene Uwoya. Yes. Alafu hatukujua yameishia vipi. So tukaona why not, kwa nini tusimvutie waya Kayumba Sosi? Yes, hivi Kayumba ni kweli unalelewa and vipi kuhusu umeishia vipi na Irene? Yeah.
Okay, sasa mimi siekwi ndani, mimi na kwangu. Mimi napambana mwenyewe na maisha yangu. Unaona nafanya kazi zinatoka, nalipwa YouTube. Pia na show tofauti tofauti, sometimes nafanya show mikoani mwenyewe. Kwa ukisema nalelewa hapo, hiyo mbaya hiyo.
Au kudate na watu ambao wanakuwa wamekuzidi kidogo kifinancial. Unajua sisi tuna
Sasa huko sio kulelewa. Hayo ni mapenzi, mapenzi hayachagui. Mapenzi hayachagui, mapenzi wanasema mapenzi ni ua linaota popote. Ya kwa kuwa na mtu alokuzidi umri, hata mitume wetu mbona ameonekana wanawake wamezidi umri.
On to my next news, tuko na Azma Mponda, one of the best hip hop artists wa Tanzania. Alishawahi kutoka na nyimbo yake ambayo inakwenda kwa jina la Hasta La Vista featuring Belle 9. Yes, ilihiti sana kipindi kile 2017, lakini sio kiasi sana, amekaa muda mrefu bila kutoa nyimbo, akaona why not, kwa nini asije na Facts? So ametujia na new song inakwenda kwa jina la Facts, lakini mule ndani kwenye nyimbo ni kama ile nyimbo ni kama diss song, unajua ni kama diss track pia. So Azma, tumeona kwenye nyimbo yako ile mpya, kuna jina la Alikiba limekuwa mentioned, lakini pia kuna jina la Diamond limekuwa mentioned. Mimi nataka tu explain kidogo kwa nini umemdiss, imeonekana ni diss song. Alikiba umeonekana kama umemdiss hivi, afu Diamond kama umemtetea. Hii imekaaje vipi? Na ni kweli umemdiss Alikiba?
Mimi sikuandaa huu wimbo ikiwa purposeful kama ni diss, ila niliandaa ikiwa purposeful kama ni facts. Kwa mfano nimemzungumzia Wema Sepetu na Mama Samia. Nimesema ukiangalia sasa hivi kwa Tanzania, kila mtu anataka kuwa kama socialite, anataka kuwa kama Wema. Ukiangalia Wema anafanya matukio gani, lakini hakuna watu wanaotaka kuwa kama Mama Samia. Mama Samia ndio first lady kwa Tanzania, lakini ukiangalia watu wangapi wanataka kuwa kama first lady wa country? Ni watu wachache. Wadogo zetu wote wanataka kuwa ma socialite, wanataka kuwa ma video vixens. Kwa hiyo ndio maana nilijaribu kueleza kwenye line ya Wema. Alafu nikija kwenye line ya Alikiba na Diamond, nadhani pia ni line ambayo imeleta utata sana, kwa sababu watu wengi wana compare Alikiba na Diamond kama wako sawa. So mimi nimeeleza facts za Alikiba. Ukiangalia Alikiba na Diamond, wote ni wasanii wazuri, wote ni wasanii wakubwa, lakini Diamond ana success zaidi kwenye mziki. Amefanya international collaboration nyingi, amepata international awards, amesaidia wasanii wengi wamekuwa. So hizo ni vitu ambavyo mimi nilijaribu kuviangalia na nikaweza kuona kwamba this one is better than this one. Na kuna wasanii wengine kama akina Dulla Makabila wametokea mle kwenye video yangu, lakini wametokea kutokana na hizi sasa hivi wasanii wengi comedian wakina Dulla Makabila kama hao wanapenda kuigiza mpaka wavae nguo za kike. Ile ukiileta kwenye kabisa kwenye maadili ya Kitanzania, sidhani kama ni kitu sahihi. Mimi nilikuwa nimetumia mmoja kuwakilisha mfano wa watu wengine ambao wanapenda kuact gayism, yeye inaitwa gayism. Watu wengi wanavaa nguo za kike, lakini ukiangalia impact yake inaanzia wapi? Mtoto mdogo ambaye ana miaka 2 au ana mwaka mmoja au ana miaka 3, anapoangalia anaona watoto wa kiume wamevaa nguo za kike. Kesho yeye atavaa kwa kuiga, lakini impact yake itakujaje? Utajikuta anakuwa katika misingi ambayo anaendelea kuwa na misingi ya gayism. So hivyo ni vitu ambavyo nimeweza kuangalia. Kuna wasanii wengine ambao pia wametokea kama wakina Mwijaku na Menina, nadhani hakuna asiyejua yaliyotokea kwao, lakini kwa Watanzania tunageuza hizo scandals, tunageuza hizo kiki kuwa kama mtaji wa wewe kuonekana kwenye industry, kwa sababu mtu yote ambaye atafanya kiki, mtu yote ambaye atafanya kitu kibaya kwenye society ataonekana zaidi na atapewa nafasi. So mimi ngoma yangu ilikuwa inazungumza tu kwamba watu ili wafanye kitu kizuri lazima waanze kwanza na kitu kibaya. Ma model walikuwa wengi, unakuta walikuwa wanakaa na nguo za utupu, nguo ambazo ni fupi.
hazina picha ambazo hazina maadili, lakini hao ndo ambao wanapata nafasi katika industry yetu. Kwa hiyo industry yetu haijabase kwenye kuangalia ubora wa kitu, ila imeangalia tu nani anafanya kitu kibaya, nani anafanya kitu cha kuwaonyesha watu wa Tanzania hivi na hivi. So mimi nahisi tunapoteza culture yetu, tunapoteza vitu vingi, industry yetu inazidi kudumaa na tunakuza mastaa ambao wanakuwa hawako na zile immoralities, yani sio watu ambao wanafaa kuwa kwenye society, sio watu wanaofaa kuwa mfano wa kuigwa. Wanakuwa ni mfano wa kuigwa, lakini wanakuwa ni watu negative. That was my intention na it was not personal. Mimi niliangalia tu vitu ambavyo vipo, sidhani kama kuna kitu ambacho nimekizungumza ambacho kiko nje labda ya kitu ambacho hakija happen Tanzania. Mtu anapofanya vizuri, let's congratulate him, tumpe, recognize. Mbona kwenye mpira Samatta anafanya vizuri, everybody is recognizing. Kwa nini kwenye mziki mtu mwingine anafanya vizuri and people are not recognizing? Isiwe tu kwa mtu mmoja. Mziki uwe ni mziki ambao uko flexible, mtu yote anaweza kufanya kitu, anayefanya vizuri asapotiwe. So that's all I can say. Mnaweza tazama ngoma hiyo kwenye YouTube, Facts, andika tu Facts pale utaona. Azma Mponda, Twitter Azma Mponda, YouTube. Nafikiri let's be positive, let's support good music, let's build our country. And naamini siku moja watu watakuja kuelewa. Ambao hawajanielewa sasa hivi, hata pengine kesho nisipokuwepo, kesho kutwa watakuja kuelewa ambacho nimekizungumza. I was not intending to diss anybody. I was intending to educate, kufanya kila mtu aelewe kwamba pengine hiki kitu ambacho kinafanyika hakiko sahihi kwenye society, kinahitajika kubadilishwa. That's all. It's your boy AZMA.
Okay, on to my last news. Tuko na one of the best, best beautiful baby. Anaitwa Nicole Joy Berry. Ni one of the best, best, as I was telling you, one of the best. Bana Nicole Joy Berry ameonekana kwenye video, ameonekana akitoka kwenye nyimbo ya Harmonize na kuna kwa jina la Bedroom, one of the best tracks inatoka kwenye album ya Afro East, na pia ni miongoni mwa album kali ambazo zimekuwa streamed sana kwenye mtandao wa Audiomack. So tukamvutia wa Nicole Joy Berry. Nicole, ugumu uliupata wapi kwenye kushoot na Harmonize, lakini pia mmejuanaje na Harmonize? Hebu tuambie.
Sikumbuki sikumbuki, lakini nimetokea kwenye video yake, ni mwanamuziki mkubwa nchini kwetu. Yeah. Sikumbuki, ila ni rafiki yangu, mi namheshimu kama kaka pia. He's a good friend. Yeah. He's humble, very focused, anajali sana kazi, anaheshimu kazi pia. Mstaarabu, hana tamaa za hapa na pale. Yeah, mi nimeona hivyo, mwanaume rijali kabisa, mstaarabu, ameoa pia.
Na vipi ile scene ya chumbani, uko zero distance na Harmonize? Au kuhisi chochote pale? Kulikuwa mna feelings zozote?
Mi nilikuwa naangalia kazi. Kazi ni kazi. I'm so careful na kazi. I'm professional. Mi haikuniwia vigumu kwa sababu si tulikuwa tuna act. Yeah. Tulikuwa tuna act. Hakukuwa na chemistry yoyote between us. You know. Oh, ameoa. He is married and I believe he respects his marriage. Mimi ukiniuliza natamani au sitamani, unakuwa unakosea kwa sababu kaoa. Sijui kama ndoa gani, ndoa ya Kikristo hawaachani milele. Ya ndoa yote iliyowekwa na Mwenyezi Mungu haiachanishwi kirahisi. Mimi namheshimu, kaoa. That's that.
Bana, big shout out kwa watu wote ambao mnaniangalia right now kupitia Global TV Online. Big shout out to me too. I go by the name of Connie, aka your queen, aka the entertainment mistress of all trades, honey. Pia unaweza ukatupata kupitia Global TV Online, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya Global TV Online on YouTube, alafu utakuta notification pale ya kengele, unabonyeza ile kengele, alafu kila kitu kinakuwa under control. I hate to say goodbye, lakini pia unaweza ukanifollow mimi personally at simplyconnie_, alafu kila kitu kinakuwa under control. See you next time, nawapenda sana. Mwah.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.